Thank you, Steny.
Wabunge wa chama cha Democratic wanamtaka Rais Trump kutafakari juu ya kuiwekea Russia vikwazo vipya vya kiuchumi ikiwa ripoti za kuwa nchi hiyo ilijaribu kuwalipa wapiganaji wa Taliban kuwaua wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan ni kweli. Baada ya mkutano wao jana na maafisa wa usalama wa White House, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya ujasusi kwenye baraza la wawakilishi Adam Schiff amesisitiza kwamba inabidi Trump atafakari juu ya kumwekea Rais Vladimir Putin vikwazo na wala si kumshawishi kuhudhuria mkutano wa G7.
President of the United States should not be inviting Russia into the G7 or G8.
Haijambidi rais wa Marekani kualika Russia kuingia katika G7 au G8.
We should be considering what sanctions are appropriate to further deter Russia's malign activities, not further ingratiating Russia into
Tunabidi kutafakari juu ya vikwazo vinavyostahiki ili kuzuia vitendo zaidi viovu vya Russia na wala si kuirudisha Russia tena katika jumuiya ya kimataifa.
Msemaji wa White House Kayleigh McEnany akizungumza na waandishi wa habari jana, anasema Rais Trump aliarifiwa juu ya tuhuma hizo za Russia kutoa zawadi ili kuuliwa kwa wanajeshi wa Marekani.
Not tenable proposition. On the front page of a major U.S. news. The president has been briefed on what is unfortunately in the public domain because of the New York Times and the irresponsible leaks.
Rais aliarifiwa juu ya kile ambacho kwa bahati mbaya inafahamika na kila mtu kwa sababu ya gazeti la New York Times na watu wanaotoa habari za siri.
Yes, he has been briefed, but that does not change the fact that there is no consensus on this intelligence that still has yet to be verified.
Lakini msikose hata kidogo. Rais huyu daima atawalinda wanajeshi wa Marekani.
Habari hizi za Russia kutoa zawadi ziliripotiwa kwanza na gazeti la New York Times na kuzusha utata juu ya ikiwa Rais Trump aliarifiwa au la na ikiwa habari hizi za kijasusi zimethibitishwa. Mapema wiki hii Rais Trump alikanusha kuwa ana habari zozote kuhusiana na kadhia hiyo, akisema ni uongo mtupu. Kiongozi wa wabunge walio wengi kwenye baraza la wawakilishi Steny Hoyer aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wao wa White House kwamba anaamini kuna ukweli katika habari hizo.
Called this a hoax publicly. Nothing in the briefing that we have just received led me to believe it is a hoax.
Hakuna habari tulizopewa hivi punde zinaweza kunisababisha kuamini jambo hili ni la uongo.
And Phil Keating, Chairman Keating is the chairman of the European Eurasian Subcommittee of the Foreign Affairs Committee.
Huenda kuna tofauti juu ya maamuzi kuhusiana na uaminifu wake, lakini hapakuwepo na ishara yoyote kwamba ni habari za uongo.
I mentioned
Russia kwa upande wake inakanusha ripoti za kutoa zawadi. Wa Republican nao wanashaka juu ya wazo hilo, ingawa wanasema habari hizo hazijathibitishwa bado. Viongozi wakuu wa bunge na wakuu wa kamati za ujasusi wa mabaraza yote mawili ya bunge watapata fursa kuuliza hii leo maswala zaidi watapokutana na maafisa wa White House kuarifiwa zaidi juu ya ripoti hizo.
Unheard of it. He would want to know more instead of.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.